Timu ya Yanga imeweza kumtumia Diamond Platnumz kupitia wimbo wake wa Komasava kutambulisha jezi zao za msimu mpya, msimu wa mwaka 2024 mwaka 2025. Unaona vipi Diamond Platnumz kuweza kuvaa uzi mpya wa Young African? Ni sawa na Simba Sports Club kuweza kumtumia Alikiba kule Morogoro, mkoani Morogoro, kumtumia Alikiba katika uzi mwekundu wa Msimbazi au uzi mwekundu wa timu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo Yanga wameweza kujibu mapigo kwa wapinzani wao Simba Sports Club na kumtumia mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa hiyo vipi mtazamo wako kuhusiana na jezi hizi mpya ambazo tunaona hapa katika hii video? Tunamuona Aziz Ki, tunamuona Prince Dube Mpumelelo, tunamuona Jobu, lakini pia na mamodos mbalimbali ambao wameambatana katika video hii wakicheza na Diamond Platnumz katika nyimbo ya Komasava wakiitumia kama kitambulisho cha nyimbo ya mpya ya Diamond Platnumz, lakini pia kama kitambulisho cha jezi mpya ambayo Yanga wataitumia katika msimu mpya wa 2024 au na pia 2025. Unaona kabisa uzi wa njano, unaona kabisa kuna uzi mwingine wa kijani, lakini pia kuna uzi mwingine mweusi kama mweusi fulani hivi. Kwao ni bonge moja la jezi. Kwa mtazamo wako vipi unaona jezi hizi, umependezewa na kitu gani? Lakini pia jezi hizi kipi ambacho hakijakupendezewa? Lakini baada ya kuposti video hii katika social media mbalimbali, katika ukurasa wa Diamond Platnumz video hii unaweza kaiona, lakini katika ukurasa wa Yanga video hii unaweza kaiona. Ni sawa kama wamefanya collaboration, yani wamefanya collab yani. Yani ukienda kwenye timu ya Yanga unaiona video hii na comment zile zile, lakini pia ukienda kwenye account ya Diamond Platnumz katika account ya Instagram unaona video hii, lakini comment zile zile. Ukiona baadhi ya watu wamejibu kwamba kama hapa namuona Mboneke amesema kwamba Jobu, mbona ni kufundisha kucheza? Anaonekana kama Jobu hajacheza vizuri katika hii video. Lakini pia tunamuona pia Ommy Dimpoz amesema kwamba mimi kama mtoto wa mzee Magoma sijapendezewa kabisa. Kwa hiyo kuna comment nyingi ambazo wameweza kucomment wasanii wakubwa mbalimbali, lakini pia wasanii washabiki mbalimbali wa Yanga, lakini pia wa Simba wamekwenda kucomment kutokana na ujio mpya wa hiyo jezi ambayo inaweza ikatumika au itatumika mwaka 2024 2025. Lakini ikumbuke kwamba tarehe 4 ni siku ya mwananchi ambapo mgeni rasmi bado hawajamweka tayari, lakini mtumbuizaji mkuu au mshereheshaji mkuu nahisi atakuwepo Diamond Platnumz, ndio maana wameanza naye mapema kabisa katika utambulishaji wa jezi hizi mpya. Mimi ni Tiki Classic wa Basic Super TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa taarifa hizi na zingine za burudani pamoja na michezo. Bye bye. Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.